Imagine mimi tayari nishachelewa kazini. Ina maana lazima nikaandike maelezo kazini. Kwa nini nimechelewa? Lakini wao hawalioni hili. Tumembembeleza, tumemwambia tunaomba utuletee gari moja tupu. Ameshindwa. Tunaomba namba ya management ya mtu wa UDART tumpigie sisi wenyewe, tunajua wewe sio mtu sahihi wa kukublame. Hatuna namba. Namba zile pale ziko, hamna inayopatikana hata moja. Nimejaribu basi. Nimejaribu kupiga namba moja, hamna namba inayopatikana pale ambayo ni ya UDART. Sasa tunafikisha wapi complaint zetu? Ndio hivi tumeingia barabarani.
Magari yako mengi, magari yako mengi, lakini sasa hizi dharau, sababu sio kama vile wako peke yao, wamechukua poa poa dharau fulani. Aidha magari ya kawaida yale yarudi, usafiri wa kawaida kama mwanzo.
Magari kama haya tunaona yamesimama, ukiwauliza shida ni nini?
Yanakuwa yamejaa. Kwa sababu kule yamejaa. Yapande muda mrefu tangia kule, kuanzia Ubungo mpaka huko yanakuwa tayari yashajaa. Kwa hiyo nakuwa tayari nakuwa jam kubwa hata kwa shajaa.
Zao chache, hawana gari nyingi. Hali halisi kama hivi unavyoona, ndugu mtangazaji, usafiri hapa umekuwa shida toka saa 12. Watu wanasimama kituoni kwa muda sana, sababu watu wanatoka hadi saa 12 kama hivi mwanafunzi hadi sasa hivi saa 3 hapa. Ndugu mtangazaji, unamuona huyu hapa amechelewa kwenda kwenye masomo yake, kero ya usafiri kama unavyoona. Gari zimekuwa chache sana, watu wanapita hapa kituoni, watu wanafanya kama waoni, wanaenda kupakilia Kimara. Umeona? Kwa hiyo imekuwa kero sana, kero sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali kwa jicho la tatu liangalie kama hawa watu biashara imewashinda, waachieni wenye biashara wanaweza. Matajiri wapo wengi wanaotaka hizi biashara. Umeona? Wao wala warudishe hizi daladala, sababu daladala ndio zilikuwa msaada mkubwa sana, zilikuwa zinawaokoa watu wengi sana. Hizi wametuletea mwendo kasi, hizi hazitusaidii chochote. Unaona, zaidi watu tunapata kero, kero, kero kubwa sana. Tumewachoka, tumewachoka, tumewavumilia vya kutosha. Jamani, sasa hivi tumewachoka, hatutaki usafiri wenu. Turudishieni kwenye umaskini wetu, tushauzoea umaskini wetu, tumezoea kupambana na hali yetu. Jamani, hem, turudishieni, tunaomba serikali mtuangalie kwa jicho la tatu.
Sawa, mtoto mwanafunzi, unaweza ukaongea hapa wewe kama mwanafunzi ambaye umepata shida ya usafiri, unaweza
Usafiri wa shida, tangia saa 12 niko hapa, hamna usafiri.
sasa shule ukienda shule wanaweza kukuelewa kwa hali kama hii?
Wanapiga
Unawaambiaje? Waeleze serikali.
watuongezee magari.
Moja kati ya kituo ambacho abiria wameonekana wakiwa wengi wakisubiri usafiri huu, na mpaka askari walipofika ndio walipoweza kuwaondoa wananchi ambao walikuwa na hasira baada ya kukosa usafiri kwa muda mrefu. Kituo hichi cha Kimara Mwisho kinaonekana magari yamefika hapa na watu ni wengi wengi mno kama wanavyoonekana hapa, na wamekuwa wakigombea usafiri huu, japo magari mengi yameruhusiwa kufika hapa, magari mengi.